Kati ya kazi ambazo uanze nazo mapema sana ni kulifundisha jeshi la polisi kuheshimu sheria kwa kuanza na kamanda operation Awadhi, alafu itaendelea mbele zaidi. Kesi ile ikienda mahakamani itatuma ujumbe kwa jeshi la polisi kwamba hatutoko tayari na hatutavumilia uhalifu wowote unaofanywa na jeshi la polisi dhidi ya Chadema. Asante sana. Masuala yanahusiana na no reform, no election na matokeo ya retreat yatajibiwa na mwenyekiti wa chama. Mimi nijibu swali la kwanza la Frank wa Together kuhusu makabidhiano, kwamba katika utaratibu wa kawaida kiongozi anayetoka anakabidhi kwa kiongozi anayeingia. Kwa nini makabidhiano haya ya ofisi yamefanywa na katibu mkuu wa chama? Kwa mujibu wa katiba, kanuni, itifaki ya chama chetu, taratibu za chama, katibu mkuu ndiye msimamizi mkuu wa makao makuu ya chama, na hakukuwa na mabadiliko ya katibu mkuu. Kwa hakukuwa na mabadiliko ya katibu mkuu, katibu mkuu ndiye ambaye nimewapokea viongozi wote waliokuja kuripoti makao makuu ya chama, na ndiye msimamizi wa mpangilio wa ofisi za makao makuu ya chama kwa pamoja na watumishi wa makao makuu ya chama, ndio ambao tumeweka utaratibu wa kumpokea makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hakuna chochote ambacho kimeharibika, kwa sababu msimamizi wa makabidhiano ya ofisi ya makao makuu ya chama chetu. Mwenyekiti wa chama taifa sio mwenyekiti mtendaji, sio mwenyekiti mtendaji. Kwa sababu sio mwenyekiti mtendaji, shughuli zote za kiutendaji za ofisi ya makao makuu, mafaili, nyaraka na mambo yote yako chini ya katibu mkuu. Kwa maana yake hata kama mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Freeman Mbowe angetaka kuja kukabidhi ofisi, bado responsibility hiyo ingebaki kwa katibu mkuu wa chama. Ingekuwa ni ceremony tu. Na mfahamu vile vile kwamba vile vile kwa katiba ya Chadema hakuna utaratibu baada ya uchaguzi kwamba kuna kipindi cha mpito au kuna kipindi cha watu kula kiapo kuingia katika utumishi. Hakuna utaratibu huo kwenye katiba. Kwa katiba ya Chadema, kiongozi akishachaguliwa tu moja kwa moja anashika hiyo nafasi. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama taifa kimsingi alishakabidhi mwenyekiti kwa mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti mpya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti mstaafu alishakabidhi kwenye ukumbi wa Mlimani City. Tendo tulilolifanya leo ni kumpokea mwenyekiti mpya ambaye alishakabidhiwa mwenyekiti katika mkutano mkuu wa chama, kumpokea ofisi za makao makuu ya chama na kumkabidhi ofisi ambayo ataitumia makao makuu ya chama. Ndugu yangu Daris wa Nukta juu ya vyombo vya habari na kauli ya chama. Hatukutoa kauli siku ile kwa sababu katibu mkuu nilitarajia kwamba vyombo vya habari mngekuwepo na nizungumze na ninyi. Na kwa sababu umeniuliza, pamoja na kauli niliyotoa awali na kutoa mwito kwa vyombo vya habari kuweza kuwatafuta jeshi la polisi kueleza sababu za kuzuia vyombo vya habari kutimiza wajibu wao, tunalaani hatua ile ya jeshi la polisi kuzuia mkutano halali wa wanahabari wa chama. Ni mwendelezo wa jeshi la polisi kukiuka sheria za nchi na jeshi la polisi kimsingi kufanya uhalifu. Sasa kwa sababu tuna viporo juu ya jeshi la polisi, nitaomba kwanza tuanze na viporo tulivyo navyo, na kiporo tulichonacho ni kumshtaki Awadhi ambaye ni mkuu wa operation wa jeshi la polisi kwa matukio ya kukamatwa na kupigwa kwa viongozi Mbeya. Ni utaarifu tu umma, tayari kesi ile imekwisha andaliwa, bado tu kuingizwa mahakamani. Na nikuombe Mheshimiwa Lissu, kwa sababu wewe unaongoza lile jopo la mawakili na umeingia ofisini leo, kati ya kazi ambazo uanze nazo mapema sana ni kulifundisha jeshi la polisi kuheshimu sheria kwa kuanza na kamanda operation Awadhi, alafu itaendelea mbele zaidi. Kesi ile ikienda mahakamani itatuma ujumbe kwa jeshi la polisi kwamba hatutoko tayari na hatutavumilia uhalifu wowote unaofanywa na jeshi la polisi dhidi ya Chadema. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu kwa ajili ya kujibu maswali.
Yaliyobaki.
Asante, asante kwa maswali mazuri. No reform, no election. Itatufikisha wapi? Na tufanyeje na hawa wagombea ambao tumewaambia watangaze nia za kuwa wagombea wa udiwani, wa ubunge, wa urais na kadhalika? Tuwaambie nini? Waache maandalizi? Na je, katika huu muda uliobaki wa vikao viwili vya bunge inawezekana kufanya marekebisho yoyote yanayohitajika? Ndugu zangu, kwanza hili swala tunaenda, kama nilivyosema, tunaenda kulitengenezea mkakati wake. Kamati kuu ililitolea azimio na mkutano mkuu umelikubali, mkutano mkuu wa chama taifa. Kwa no reform no election sio msimamo tu wa mwenyekiti mpya, ni msimamo rasmi wa chama tangu kamati kuu iliyoketi tarehe 2 na 3 Desemba mwaka jana, na mimi sikuwa mwenyekiti bado. Na msimamo ni msimamo wa mkutano mkuu wa tarehe 21 ya mwezi huu, na mimi nikawa mwenyekiti kesho yake. Kwa hiyo mimi natakiwa nitekeleze maagizo ya mkutano mkuu wa chama. Hiyo haina maana kwamba sina mawazo yangu mwenyewe juu ya msimamo huu, kwa sababu nilikuwa sehemu ya hayo maamuzi. Sasa naomba kwa sababu nina fikra zangu mwenyewe juu ya uamuzi huu, naomba mniruhusu nieleze kidogo kidogo, halafu nitaeleza kwa nini inawezekana, kwa nini inawezekana na namna gani inawezekana. Kwanza mahali tulipo leo, mahali ambapo tupo leo, nani ambaye katika wote nyie, wote, nani ambaye anaweza akasema tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba kwa sheria hizi hizi, kwa tume hii hii, kwa watumishi hawa hawa, tunaenda kupata chochote? Anyooshe mkono kwamba hawa watu wa Oktoba mwaka huu watakuwa tofauti na walivyokuwa Novemba mwaka jana, na walivyokuwa Novemba 2020, na walivyokuwa Novemba 2019. Kwa sababu Novemba 2019 waliengua wagombea wetu wote wa vijiji na mitaa asilimia 96. 2020 mnafahamu mapolisi ndio walikuwa wanatembea na kura feki, na wakurugenzi na waalimu na yeyote aliyeshiriki kwenye uchaguzi alishiriki kuchafua, na ni hao hao waliochafua mwaka jana. Kwa watu hao hao, kwa sheria hizo hizo, kwa katiba hiyo hiyo, ndio watakaosimamia uchaguzi wa mwaka huu. Tukisema twendeni kwenye uchaguzi, niambieni, nani miongoni mwenu ana uhakika wa jambo lolote kwamba atapata chochote? Kwa tukienda tukisema twende, tunajua na wao wanajua na Mungu anajua tunaenda kudhulumiwa, na tunajua Na wao wanajua na Mungu anajua tunaenda kufanyiwa uhuni, na watu wetu wanaenda kuuawa, na watu wanaenda kuumizwa. Kwa hiyo niambieni, twende kwenye mazingira hayo, twende tu, twende tu, twende tukanyolewe tena, sio? Twende tukachinjwe tena. Tutakuwa tofauti gani na makondoo yanayopelekwa machinjioni kila siku na yanakwenda yamenyamaza? Kwa kama mnasema twende, mjifikirie tena. Mnafikiria twende tukapate nini? Mkijibu hilo swali, then tuambie twende. Mimi naamini na ushahidi wa kutosha wa chaguzi tatu unaunga mkono ninachokiamini kwamba no reform, no election. Sasa tukisema no reform, no election, tunazungumzia njia zisizo za kawaida za kufanya siasa. Hatuzungumzii njia za kawaida za kufanya siasa. Tunazungumzia njia za kushurutisha mageuzi. Kushurutisha mageuzi. Narudia tena, hatuzungumzii njia za kawaida za kuleta mageuzi. Njia za kawaida ndio hizi za kwenda kupiga magoti na kuomba wabadilike na kushiriki no matter what. Tunazungumzia kupata mageuzi kwa shuruti kama walivyopata Kenya. Mnafikiri ilikuja hivi? Ilikuja hivi? Malawi ilikuja hivi? Hata Zambia ilikuja hivi? Nyie mnatakaje mpige magoti mageuzi yarudi yashuke kutoka mbinguni kama mana? Tunaenda kutafuta mageuzi kwa shuruti. Hasa kama ni kwa shuruti, bunge linaweza likakaa muda wote isipo, hata kama sio ratiba. Na nitawaambieni, wale watu hawafahamu historia ya nchi hii. Watu hawafahamu historia ya nchi hii. Nchi hii bunge limewahi kuitwa, lilikuwa halipo kwenye session. Limeitwa siku moja Jumamosi, wakapewa sheria kwa hati ya dharura, wakaambiwa saini hapa, tunaunganisha nchi. Jumamosi tarehe 25 Aprili, mkataba huu hapa wa muungano, wakatafutwa walikokuwa, wakaletwa Dar es Salaam, Karimjee hapo, nani Karimjee, wakapitisha sheria ya kuunganisha Tanganyika na Zanzibar siku hiyo hiyo, na kesho muungano ukazaliwa, na uko mpaka leo. Kwa hiyo kama unafikiria kikawaida kawaida, of course haiwezekani. Bunge litakuwa liko limeshavunjwa nini? Halafu hamsomi katiba inayosema hilo bunge lililovunjwa linaweza likaitishwa muda wowote kabla ya uchaguzi mkuu. Mnanipata? Tunaenda kufanya harakati na harakati za nguvu. Mheshimiwa Heche umesema hivi, tutanyamaza aidha tumekufa au tuko gerezani. Ukiwa gerezani hakuna kunyamaza. Ukiwa gerezani unapambana kutoka gerezani, kama alivyotufundisha Nelson Mandela. You fight from inside the prison walls. The only way we will keep quiet is if we are dead. Sasa hayo ni ya kwangu.
Haya ni ya kwangu. Msimamo wa chama tunaenda kutengeneza kwenye retreat. Mheshimiwa Mnyika, tukifanya harakati sawa sawa, tukifanya shuruti sawa sawa, tukifanya shuruti sawa sawa, tutapata mageuzi na tutaenda kwenye uchaguzi kwa mfumo mpya wa uchaguzi. Tukifanya kwa kujaribu, unagusa hivi, unagusa hivi, hatutafika popote. Kwa mimi nawaombeni tujiandae. Tujiandae. Kuna la ziada? Nafikiri hakuna la ziada. Turuhusuni tukapange.
Msuya alisema sisi ni violent. We are not violent.
I see, I see, I see.
It's very important to put it clear.
Nafikiri linahitaji kuzungumzwa hilo. Kuna angalia historia ya nchi hii ya hizi chaguzi tatu zilizopita, ya hizi chaguzi kuanzia, in fact kuanzia 2019. Nani ndio wameuawa? Nani ndio wamepotezwa? Nani ndio wamefunguliwa kesi za uongo? Hatujapatikana hatia kwa kesi hata hii. Hata hii. Sisi wenye vurugu, mahakama hazijatupata hatia hata kesi hii. Na watu wetu wameuawa. Wameuawa kinyama kabisa. Unanifahamu? Kwa hiyo unaposema kwamba sisi ni watu wa fujo, sisi ambao tumeumizwa namna hii, nisemeje? Ututendei haki. Pengine inabidi uangalie facts zako sawa sawa. Arudie, lakini aangalie tu, aangalie vyanzo vyake vya habari, vyanzo vyake sawa sawa. Sisi tunapigania demokrasia. Demokrasia huwa inapiganiwa kwa njia za kidemokrasia. Kuna njia zisizokuwa za kidemokrasia, watu wanachukua silaha. Ukiangalia katiba yetu na sheria ya vyama vya siasa inasema chama ambacho hakiamini katika mapambano ya silaha, chama kisichoamini armed struggle, hicho ndio hakitakiwi nchi hii. Hicho chama kinachosema sisi tutachukua silaha tupindue serikali, hicho sio chama halali nchi hii. Chama kinachosema tutaandamana nchi nzima, hii ni kifungu cha ngapi cha sheria ya vyama vya siasa kaka? Kuna kifungu kwenye, ni kifungu cha 11, 11, 11 pale. Haki za vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Na nini? Hatuendi kufanya maandamano kusherehekea. Tunaenda kufanya maandamano kwa sababu tuna hasira. Maandamano yanafanywa na watu wenye machukizo na yanaruhusiwa na nini? Na sheria. Kwa hiyo kaka, samahani sana. Hiyo violent politics ni politics za CCM na majeshi yao na usalama wa taifa wao na rais wao. Anaimba mageuzi, anaimba maridhiano, reform. Kuna 4R sijui. Anaimba 4R kwa ulimi huu, ulimi wa pili unaimba vita. Anazungumza kwa ndimi mbili kama nyoka. Sisi hatuzungumzi na ndimi mbili kama nyoka. Sisi sio violent. Nawashukuru.